Yesu asifiwe tena, mtumishi wa Bwana, katika siku ya Bwana ambayo Mungu ametupa. Natamani kushare na wewe somo moja dogo sana kwa ajili ya kukuzana imani katika kizazi hiki tulicho nacho. Nitakuwa nazungumza somo linalosema imani halisi yenye majibu. Unaposoma Waebrania 11 mstari ule wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa imani ni nini? Imani tunaweza kusema ni uhakika, ni kweli, lakini mimi nitakwambia kwamba imani ni tendo la utii katika kuitikia kile ambacho Mungu anakisema. Unajua, ukiamini na kukitenda kile Mungu anachosema, maana yake imani yako umeiweka kwa Mungu, na hiyo imani ni halisi, maana imani hudhihirika katika tendo la utii kwa kile unachokisikia au alichokuagiza Mungu ukitende.
Halo. Eh.
Sasa unajua, mara nyingi sana imani huwa inajidhihirisha sana katika mawasiliano.
Mafuta nimenunua yote yapo nyumbani. Nimenunua.
Kama unamtegemea Mungu na unaamini kwa maana halisi, unapomuita Mungu katika maisha ulio nayo, maana yake Mungu ataiona bidii ulio nayo katika kumtafuta yeye, na kila kitu unachokitegemea katika maisha yako utapenda kumshirikisha Mungu.
Yapo nyumbani. Ibada pale imeisha. Hapa namsindikiza huyu nani mkuu hapa. Ndio nipo Ikulu hapa ndio nampeleka Matema. Na hata hivyo nilisahau tu kupigia simu. Mafuta yapo nimeweka ndani pale kwenye meza nani kifukiri cha nani cha nimechukua lita 3 na stoko moja nimechanganya.
Yaani utayasikiliza zaidi mawasiliano ulionayo wewe na Mungu anayekusaidia. Sasa ukisoma katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 14 inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Kwa si utaenda kupasua? Eh? Sasa nasemaje mimi wakati ndio nakwambia tayari?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Kama unanisubiri sijui kama utatangulia sawa.
Ukisoma kitabu kile cha Tito mlango ule wa kwanza mstari wa 16 inasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana.
Ila vile ile pale nilikwambia ni 2 by 2 by 2 by 6. Ile kile Isumba kule vipo ila sasa sijajua muda wako kama unaruhusu.
Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Basi Ilawi kesho tumalize kesho asubuhi sana.
Sasa unajua mambo haya ndio magumu sana, lakini tunamhitaji Mungu sana ndugu yangu, ili kuweza kukaa na Yesu katika mfumo utakaoweza kutuinua kuliko jana.
Eh?
Ninakusihi sana uwe miongoni mwa watu ambao wanamtii Mungu katika maisha yao walio nayo.
Ah, nashukuru kwa hili.
Yesu akusaidie.
Mimi.